Kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Huku wanariadha wakijiandaa kiustadi, ari yao kuu ikiwa ni kujumuishwa katika kikosi kinachowakilisha Kenya kwenye ubingwa wa mbio za nyika kule Beijing. Julias Tanki aliibuka mshindi katika awamu ya msururu wa mbio za nyika eneo la Sotik. Mercy Cherono alishindwa kustahimili makali ya chipukizi na hivyo basi kumaliza katika nafasi ya tano.
Baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye awamu ya tano katika msururu wa mbio za nyika, bingwa wa mashindano ya Jumuiya ya Madola mita 5,000 Mercy Cherono alishiriki katika awamu ya sita iliyoandaliwa Sotik, kaunti ya Bomet. Cherono alikuwa na kibarua kigumu kujaribu kustahimili upinzani mkali kutoka kwa chipukizi ikiwemo Caroline Chepkoech, Agnes Chebet na Faith Chepngetich. Faith Chepngetich alimakinika na kumaliza wa kwanza baada ya dakika 27 sekundi 90, hii ikiwa ni mbele ya Agnes Chebet na Caroline Chepkoech katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Mercy Cherono, ambaye ari yake kuu ni kuwa kwenye kikosi kitakachowakilisha Kenya kuwania ubingwa wa mbio za nyika Beijing, China mwaka huu, alimaliza katika nafasi ya tano.
I congratulate the junior women for what they have done, especially for my club. The race was a bit hilly, but though it was like training, so my body is coming up and I hope for the best in the coming trails.
Julias Tanki aliibuka mshindi katika kitengo cha wanaume baada ya kuandikisha muda wa dakika 24 sekunde 29.6. Davis Kiplagat akawa wa pili, naye John Langat akamaliza katika nafasi ya tatu.
Nilikimbia first cross country Nairobi, nilikuwa position 2, nakuja Iten position 1, Nyahururu position 1 na hapa position 1. So ninashukuru Mungu.
Kikosi kitakachowakilisha Kenya katika ubingwa wa mbio za nyika kule Beijing, China kitachaguliwa tangia Februari tarehe 14 mwaka huu. Moses Wahesi, KTN Michezo.